Watu wengi sana jana, baada ya ukimya kidogo, ni kama walianza kuhisi tumeingia baridi, yani kwa maana kwamba marapa wote mmeingia baridi, hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akambattle Khaligraph. Lakini nikashangaa baada ya Songa kurelease kazi muda mchache baadaye, nikaona nilikuwa sijaona, nikaja kuona kumbe na wewe ulikuwa tayari umesha tease kwamba you are ready kwa hii battle. Kwa nini Rosa Ree unadhani wewe umeamua kujiweka mbele na kumbattle Khaligraph ambaye watu wengi walikuwa wanaamini kwamba pangetokea watu waliokuwa kabla yako ndo akatupa kitu kama ambacho umekileta kwetu?
Kabisa. Haina haja kwamba yani mabradha kina Fid kina AY eti waanze kuhangaika, eh? Mheshimiwa mwanafalsafa ache majukumu yake ya kutupigania sisi, alafu aanze kuhangaika na watoto wadogo. Si tutadili naye, yani haina haja kabisa, tutadili naye na mi namuona kama yani amekuwa delivered kwangu na silver platter, yani ni kitu cha rahisi sana kudili nacho, to be honest, kwa sababu alianza kuongea ongea, angeongea pointi ambazo ni pointi, labda tungemsikiliza, tungefanya naye kazi nini, lakini aliingia akaanza kuongelea mavazi. Hip hop anaongelea mavazi, hip hop anaongelea Kiingereza, eti yeye anajua Kiingereza sana, si tunaongea Kiswahili sanifu. That's BS man. Yani hiyo haina, yani ni mahoja ambayo hayana mgongo wala mkia. Kwa hiyo huyo nishadili naye, kaka zangu hata hawana haja ya kujisumbua.